Pia support mali kama hapa na hapa na hapa.
Itakuwa sawa, handsome. Sawa. God ako na wewe. So every time unaamka asubuhi, we shukuru God for life, bro. Naget? Unaweza kosa kudrive kwa life. Naget? Unaweza kosa kudrive kwa life, bro. Unaweza kosa kuishi kwa nyumba ya mawe. Naget? Unaweza kosa kuishi life unataka. Watoto wako wanaweza kosa kuenda shule, but kitu kubwa ni uhai. Mimi nitakuwekea rent ya next month.
Sasa.
Si ndio? Kuna mpaka wasanii wamelala kwako, by the way.
Si nani, DJ Shiti.
Shiti amelala kwako?
Shiti amelala kwako.
Alala kwako wapi hapa?
Ah, unaona sasa hiyo time nilikuwa naishi kwa nyumba ya matope, sasa nimekuja kwa mabati.
Ah. So hiyo ukitoka kwa nyumba ya matope uende ya mabati, hiyo ni improvement ama umeenda chini?
Hiyo ni improvement. Hiyo umetoka kwa nyumba ya 15 umeenda kwa 25.
Eh. So ukitoka ya mabati unaenda ya mawe.
Unaenda ya mawe sasa ile ya chini.
Eh.
Ile
Last born ako na miaka ngapi?
Last born wangu ako na 7 months.
7 months. Eh, handsome, unazaa sana wewe pia. Eh? Unazaa sana you guys. So guys, niko hapa na mzee mzima handsome boy. Eh.
Tumbili.
Leo sijaonyesha vile nimekuja kwa sababu nimekuja kisniper.
Eh, mazee, Mjue kuja kuona the brand of Kenya.
niko Kibera. The face of Kenya.
The face of Kenya.
The face of Kenya, you guys.
Mazee.
Hapa na mzee mzima Barack Oda.
Eh, Tumbili mazee, welcome mazee. Welcome to Kibera mazee, the land of Andolo, the only place.
The land of
The land of Andolo. The only place where kings are born.
Eh.
Eh, mazee.
So we ni king.
Mi ni king, najiamini hivyo.
Kingdom inaitwaje?
Inajiita tu Andolo, Kingdom of Andolo, hivyo tu.
Mimi nimejuana na Handsome Boy toka kitambo. Eh, kitambo sana tumepiga Churchill. Eh.
Yaani tumekula vitu huko nje. Tumepiga mashow. Mvua imetupiga.
Na umekuwa Kibera bro, umeishi Kibera sasa miaka ngapi?
Sasa naweza sema kutoka from 202.
Yaani wewe ulikuwa 202. Eh, basi wewe ni mzee. Bro, ulikuwa 202.
202 huko Kibera. Hapa ndo nimeenda primary.
Madogi hapa.
Hapa ndo nimeenda primary. Hapa ni madogo unacheki bado huku Kibera ni security iko very tight.
Eh.
Ukiangalia Eh, hii security.
Hii ni security hii. Hii pengine ka security ya kuku. Eh. So tuko hapa Kibera. Hapa ni wapi Oda?
Eh?
Ambia huyu nani akupigia? Ni mtu ako na do?
Ni nani?
Eh? Ako na do kunishinda.
Huyu mtu ana do ni Jimmy Wanjigi. Sasa hebu kujikompea mimi na Jimmy Wanjigi sasa itashikaje simu yake alikuwa na the Prince of Africa, Tumbili mwenyewe.
Eh. Mwihoko's finest.
Eh, mazee, mazee, welcome to Silanga mazee.
Huku ni mtaani giza. So guys, tunazidi kwenda. Huyu jamaa anaishi, yani ako Kibera lakini anaishi mbali bado. Yani anaishi Kibera kwa kona. Eh?
Eh?
So umekuwa Kibich before Kibera ulikuwa unaishi wapi?
Mimi nimeishi tu around tu hii area tu. Ni ile kuhama tu kwa hii ploti, unaingia kwa ile ploti ingine. Hivyo tu, yani unasikia hiyo ploti imebomolewa, unaona ukiangalia environment vizuri, utaona kuna ya matope, kuna ya mawe, kuna yani ukiangalia pia unaangalia environment si ati watu wengi wameizoea, ni environment yenye unaruka mamtaro kadhaa.
Oh. Oh. So hapa ni Silanga.
Pansilanga mazee.
Huku ndo mlikuwa mnaishi na Simple Boy?
Huko nilikuwa naishi na Steve Simple Boy. Na huku ndo bado naweza sema tu kivi ndo bado tu nimekuwa nikijiengage na wasanii wengi.
Akina Mamito mmeishi nao huku.
Mamito, Wamekuja
Hebu tupe list ya wase wa Kibich, wasanii wenye wametoka Kibera.
Aya, Kibera
Especially comedians.
Comedians tuko na Mamito, tuko na msanii kama Jabidi pia ametoka huku. Tuko na Octopizzo ametoka hapa. The late Fred Omondi alitoka huku. Eric Omondi pia anaweza sema pia ni msee wa huku juu hii ndio ilikuwa hood yake bado. Yeye bado tambua bado Kibera ni kama hood yake. Na tunashukuru sana manzee. Na mimi nasema hii ghetto yetu pia mimi nasema pia mimi kama Handsome Boy pia nimetoka huku.
Wewe bado uko huku, hujatoka huku.
Tuko na- bado pia Bado mimi pia mimi niko huku bado, lakini sijatoka, lakini najua very soon Mungu atafungua njia hapo mbele, nitatoka.
Utatoka bro. Eh, si ndio?
Tumekuwa na pia na Prophet comedian, Tumekuwa na pia na Baba County, Pretty Vishy pia baadaye amenitembelea, hata huyu jamaa nimemuonyesha video.
Baba County sahi.
Huyu mzee wako nimemuonyesha.
Pretty Vishy alikuwa kwako?
Alikuja mpaka hapa.
Wacha twende utuonyeshe, twende kwa nyumba. Wewe Handsome umeoa, si ndio?
Mimi nimeoa, mimi ni mtu niko na familia.
Mama yako kwa nyumba?
Mama ameenda tu kibarua.
Na mtoi?
Na mtoi.
Watoi, unajua una mtoi moja?
Watoi. Niko na watoi watatu. Mdogo aliachwa kwa jirani.
Na, kwa nini aliachwa? Na wewe uko around?
Ah, mmoja sasa siku Ni daycare.
Oh, daycare.
Alafu na wawili wako shule.
Oh.
Class 2 na class 1.
Oh, wanasoma tu hapa Kibera.
Wanasoma tu hapa Kibera.
Yaani we Handsome unaishi kwa ghorofa?
Second floor.
Walai.
Hii ni second floor tunapanda. Ground floor ni huko chini.
Hata tujapita first floor.
Ground floor ni huko chini.
So unaishi juu?
Mimi naishi juu.
Ah. Hapa kwa Handsome. Wewe ndio ukae mbele, wewe ndio una.
Mazee, karibu home mazee.
Wewe ndio unajua kwako.
Mazee, huku ndio mimi nimelelelewa, huku ndio nimesomea. Huku ndio bado nimeenda hadi form 4. Yaani mimi kila kitu yangu nimefanya day school. Hata usanii bado nimefanya kama day school. Kwa sababu sijaipata boarding ya usanii.
So tuko hapa kwa Handsome Boy. Handsome Boy by then ndiye aliletaga nani kwa limelight. Unataka kutoa kina uja lock bro.
Ah, si ndio?
Oh, ah.
Hapo tuko. Hii tunakuchocha.
Oh, ina. Hebu unajua mimi naona hii alafu kuna juu.
Hii inachochwa. Unajua sasa hapa juu. Hii ni ya chocho ukikuchora. Mtu anasema amefunga.
Unasema
Hata mtu mdogo kuja anasema hajafunga na hajaangalia ile ya juu.
Handsome Boy. Hapa ni kwa Handsome Boy hapo.
Karibu mazee.
Yaani Handsome Boy. Handsome Boy, tuko hapa kwa Handsome Boy. Handsome Boy.
Karibu sana Tumbili. Hapa ndio home. Nashukuru sana mazee.
Hapa ndo unawazalishia.
Hapa ndio ngoja sasa mambo kwa mingi. So mimi nasema tu hata watu pia bado tu ni baraka.
Hiyo TV hii ni TV ama tablet?
Hii ni TV bro. Hii ni TV, make yake ni
Tornado.
Make yake ni Tornado lakini ikijifungua inajiita Sony.
Hebu zima tuone. Walai. Lakini anza mnanichocha bwana.
Sio Bro, mimi siwezi kukuchocha.
Ha? Ha? Mbona inafanya hivyo white? Imeungua sasa, umechoma TV.
Pana, simoja sasa kuna venye unaiset tena huko nyuma. So, Sona na ile ni Tornado.
Oh. Sonar. Oh, jina ni Chukua nini?
Jina tofauti.
Chukua inaitwaje? Ama hiyo light iko sawa? Hapa na mzee Handsome Boy. Uko na kabati mpya?
Mazee, at least naweza ita
Hii kabati ulibuy do ngapi?
Hii ni the second hand.
How much?
Hii nilibuy 13K.
13K. Na rent ya hii keja ni?
Rent ya hii keja ni 25.
2500. Hii keja ni 2500.
Plus stima ni 500.
Lakini anza unaishi fiti bana. Hebu lika Handsome bana, huyu jamaa Ah. Na hii umelipa mwaka mzima wewe unaunda do bro. Ah. Ni ya mabati, si ndio?
Hii ni ya mabati.
Ah. So uko na mtoi anafanya A E I O U.
Mimi niko na mtoi anafanya A E O U.
Mtoi wako mkubwa kwa old?
Ako 10.
10 years.
10 years.
Bro, uko na mtoi wa 10 years?
Eh.
Mama tofauti?
Ah ah.
Eh.
Same mother.
Eh. Siri ni nini? Eh?
Siri?
Yaani wewe umekuwa na relationship zako zinakaa sana hata kuliko za Jimal.
Moja sasa mimi nakuanga tu yani msee mwenye niko tuna roho safi.
Mm.
Na ndio nimesema pia moja pia sisi zana msee mtu ina.
Mm. Eh.
Sisi zana si uwezi zana.
Awe ni jamaa roho safi manze, for the longest tumekujua ni jamaa roho safi.
So umejua hata naweza kakwambia list ya wasanii wenye mimi nimework nao. Si ati nimework nao, naweza sema we have collaborate. Yani si collaboration.
Kuna mpaka wasanii wamelala kwako, by the way.
Si nani, DJ Shiti.
Shiti amelala kwako?
Shiti amelala kwako.
Alala kwako wapi hapa?
Ah, unaona sasa hiyo time nilikuwa naishi kwa nyumba ya matope, sasa nimekuja kwa mabati.
Ah.
Eh.
So hiyo ukitoka kwa nyumba ya matope uende ya mabati, hiyo ni improvement ama umeenda chini?
Hiyo ni improvement. Hiyo umetoka kwa nyumba ya 15 umeenda kwa 25.
Eh. So ukitoka ya mabati unaenda ya mawe.
Unaenda ya mawe sasa ile ya chini.
Eh.
Ile ground floor.
So hapa tuko second floor.
Siko second floor.
So Shiti.
Shiti amedozi kwangu. Na bado naweza sema mtu kama, naweza sema pia Nyakundi pia tumekesha naye kwangu.
Eh. We tumelala nawe kwa Nyakundi, si ndio?
Eh, Na pia naweza sema tu kwa sana yenye pia nimeimiza apart from kulala kwangu.
Eh.
Nimeimiza na pia mjua pia mtu anaangalianga pia mwenzake pia usaidizi yenye anataka. Kama kuna uwezo wa kumsaidia pia unamsaidia.
Eh.
Kama kuna uwezo wa kumsaidia pia unamsaidia. Unaangalia mtu kama mi nashukuru Mungu juu at least nimecollaborate na wasanii kadhaa na wengi wao wamefika mahali. Mtu kama Pretty Vishi before akuwe celeb alikuja tu the same same place. Kama hiyo video unaweza.
Pretty alikuja hapa?
Alikuja hapa na kuonyesha Alikuja tu kunitembelelea kusema venye walikuja yeye na Prophet.
Kufanya? Baba County, watu wengi wanamjua kama Baba County.
Baba County alikuja hapa yeye na Pretty Vishi tukafanya clip mbili tatu. Wakaenda. Hata Mungai Eve same same na Trevor Umo.
Ah, lakini wale si walikujia interview?
Wala walikuja interview.
Walikuja hapa?
Walikuja hapa. Ile tu interview, yani nasema tu wenyewe, wanasema tu ni wasanii kubwa wenye nimecollaborate na wenye amenisaidia saidia hapa kule. Unaelewa? Na pia MC Tricky, MC Tricky naye naweza sema ni tu ni God sent. Ile tu pia tuza the way mza brainstorm, alafu ambe ni aje tucheze hivi. Ati hii character we joke zako ziko fit, lakini hii character haikufai wewe, unakaa tu hivi, unakaa kama chokora. Na hivyo ni venye ka go through. Na pia ningetamani pia niambie Obina kitu. Obina, nashukuru sana kwa ile interview uliniita. Ilinijenga sana. Na ningeomba more interview kwa sahi pia nishaanza kuwa serious na mambo zangu. Naweza kufikiria outside the box kwa sababu nimeona pia mapenye nimekanyaga, it seems pia mimi ndo maybe I'm not serious na vitu inafanya. So nilikuwa naomba tu yenyewe kama aza pia ni allow pia for another interview, nitaji rectify na nitakuwa tayari pia ku work kwa chochote ambacho atakacho nisaidia, either in video imezima.
Iko sawa?
Either in video production or in producing parody, hizo zote nita nini. Nasemanga kama msanii hawezi move peke yake pia. Lazima kuwe na ka management fulani.
Yeah, so iko Handsome, umefanya maparody, umefanya maclips, manini, but lately hujakuwa ukiproduce anything. What's happening?
Problem ilikuwa ni kupata simu na automatically nishapata simu na very soon vitu zitaanguka, na ningeomba pia Wakenya wanisapoti na venye pia mi video zangu zitakuja kwa polepole tu, mambo itakuwa polepole.
So wewe hii support kubwa unataka ni gani sasa?
Mi ningeomba kama hapa nje kuna ile management imekuwa ikitaka kuwork na mimi, ningeomba sana wanitilie maanani juu mimi niko tayari pia mimi kujituma kwa njia vyovyote vile watakavyonitaka, juu pia mimi nafanya stand up comedy, nafanya parody na nafanya pia skits na nafanya pia clips. So kama kuna ule mwenye ameguza na amejua my journey story, mahali penye nimeanza, tukianza huko hivyo Jalango Dhumani, kutoka huko KTN 2012, tukipiga hizo zote, tukipiga hizo the real House of Kawangware, mtu yote amejua journey yangu yote, ameona nikiwa kwa Hello Mr. Right, ameniona juzi pia nimeona Bwana Chama nimeniita nikaenda kapiga hapo Clips mbili tatu nikafurahi sana na pia mimi nasema mtu tena Eh, walinilipa.
Walikulipa? Pesa ngapi?
Na siwezi sema, naweza sema tu haikuwa mbaya, ilikuwa ni kama current, lakini ilikuwa sawa. Moja pia ile kidogo umeitiwa na pia huwezi jua ni nani anayekuona, kwa hiyo nini yako usidharau ile kidogo unachopewa.
Yeah. Okay. So hapa tuko kwa handsome boy. Handsome men don't talk too much. Ah, handsome men don't talk too much. So last born ako na miaka ngapi?
Last born wangu ako na 7 months.
7 months. Eh, handsome unazaa sana wewe pia. Eh? Unazaa sana you guy. Eh? So nyi wote, we na watoto wako wote watatu mnaishi kwa hii nyumba na bibi.
Tunaishi kwa hii nyumba. Eh. Saa zingine Wife anafanya ile ya kufua.
So wife anadu job gani? Wanafulia watu. Na wewe ulikuwa umeanza kazi ya kanjo, ulikuwa umeingia kanjo, kuliendaje?
Nashukuru Mungu first of all kwa Gavana Sakaja kwa kunipea job hiyo ya kanjo. Jo haikukuwa rahisi, unaona, haikuwa rahisi kuipata, but the moment unaiapply unaipata, unashukuru Mungu. So mi mwenyewe the mi security, mi nasikia.
Wewe security sahi?
Mi ni security.
Wapi?
Enforcement.
Wapi? Wakanjo?
Eh, kwa kanjo. Mwenye kwa kanjo kuna aina mingi, kuna environment, kuna licensing, kuna security. Security ndo ana govern every market ama every government installation around Nairobi County. So mi venye Sakaja najua mimi juu mi ni msanii, haifai niingie kwa ground sana, unaelewa? Nafaa nitafute hata kama ni mahali hapo kwa ofisi itakuwa iko sawa.
Lakini wachana na mindset ya usanii. Usanii itakuangusha bro. Usanii wewe unajua tu, wewe si umekuwa usanii tangu 2011 na unajua usanii itakuingiza kidole na ikuwekee kwa mdomo, itakuingiza kidole huko nyuma na ikuwekee kwa mdomo ulambe.
Ni ukweli.
Unajua?
Naelewa.
So wewe ile yenye iko hata kama ni open, we fanya bro. Huko kwa sax unakula do ngapi?
Huko mwenye sasa walisema huko tunakula tu fiti.
Do ngapi? Si mtego. Unakula do ngapi kwa mwezi?
Eh, tunakula mbao.
Mbaula. Mbaula si do mbaya.
Inakatwa katwa vizuri na inakuwa rada safi. Unajua, lakini wasa watabonga bana. Wasa wakajua watabonga. Kuna siku nilikuwa kwa
Bro, kuna wase wanakula hata chini ya hiyo nini. So unafaa usiwai tense manzi. So at least inakusaidia unalipa rent, watu wao wanakula kwa mwezi.
Watu wanakula at least mkoro.
Wewe ni first born kwenu?
Mimi ndo first.
Na mko watoto wangapi?
Watano.
Watano. Last born ako na miaka ngapi?
Last born wetu ako na around 19.
Na wewe uko na miaka ngapi?
33.
33. Ah. Hizi stima nasikia waga mnasanya mahali, ni ukweli? Hebu mulika huko juu.
Tumbili hadi hapa hivi kuna wifi. Unadhani
Hii stima ni yenyewe.
Ni yenyewe.
Naona vile mapipe zimepita, so kuna pipe ya maji hapo, kuna ya stima, kuna ya aerial.
Roofing ya mwenye ako chini ndio earth yetu. Sasa mimi earth yangu iko kwele mabati.
Hey. Anaitwa Handsome Boy. Handsome men don't talk too much.
The only handsome man with a baby face.
Unafaa upige house tour ya hii keja.
Eh?
House tour.
Aje,
Unajua house tour ya hii keja unapiga tu nini mara moja hivi na imeisha. Yeye house tour ya hii keja hivi na imeisha. So choo mnaenda wapi? Bado nyi urusha manini ama ilikuwa ka story? Kuna vile nilikuwa nasikia sijui ati makaratasi alafu na
Nakwambia sasa watu wali upgrade. Mpaka unapata keja yenye kuna mabati iko mpaka na wifi.
Hii yako siko na wifi?
Inajiita Genesis. Ya, sio wifi hapa peke yake, ya ploti mzima.
Lakini ploti.
Hii sasa ni ploti.
Oh.
Eh.
Okay. So sahii hauna rent arrears?
Sahi.
Eh.
Sahi sina rent arrears sana. Yenye kaweza sema tu noma tu ni mja brother yangu inafaa graduate.
Brother yako wa last born ama?
Wa nne.
Eh.
Nafaa graduate.
Mko na sister?
Sister yetu tuko nayo.
Wangapi?
Sister wawili.
So ana graduate form ni gani sasa?
Ana graduate nini, pharmaceutical.
Oh, kampo gani?
Anasomea Homa Bay.
Campus gani?
Inajiita sijui nini, Homa Bay Health. Kitu kama hiyo.
Okay. So we Handsome, unaweza taka Wakenya wakusaidie na nini? Na mnaongeaga bado na Steve? Unajua wewe ndio ulileta Steve kwa limelight.
Mi ndo mimi first of all ningependa mi by the way, kama watu wengi hawajui venye Tumbili amesema, mi ndo nilikuwa mtu wa kwanza, si ati nilikuwa mtu wa kwanza. Steve nili have tu kumschedule kwa show ikakuwa sawa, lakini mi ningependa sana Wakenya kwa support yao, kama kuna management ama kuna tu, najua si rahisi mtu kujisukuma peke yake, lakini lazima kuwe na watu pia wanakupatia focus. Mi nimeomba tu kama kuna uwezo pia wananisaidia pia njia ya kutoka pia, bado yetu itakuwa tu pia sawa. Na pia venye watanisaidia pia naweza songa hapa juu pia familia inaweza kuwa kubwa, unaelewa? Na pia kuishi nao kwa room moja kama hii haitaweza. So apart from Steve, umejua pia ni tricky, pia nilikuwa naye pia kwa game kidogo.
But mnaongeaga na Steve?
Steve tunaongea naye, lakini so umejua ya most of the time pia huwezi predict mapenye mtu wako, maybe he is busy, unaelewa? So siwezi out judge. Nasema tu ni sawa, akisema atapigia maybe hajapata time, atapiga akipata time. Maybe kuna vitu mbili tatu zinamsumbua. But mimi hutry very hard kujua hali yake most of the time. Hata ukimuuliza hata mahali popote atakwambia mumpigia.
Okay. Wewe hutumia Kulus
Mambo ni polepole bana.
Unatumia hii? We, unakunywanga, Handsome Boy? Ama ulipunguza? Siku hizi hukunywi sana, si ndio?
Nilipunguza, hata pia ukiangalia, I guess watu wengi watakwambia venye sasa hivi venye niko si venye nilikuwa kitambo.
Yeah, yeah, yeah.
At least nimebadilika 1, 2, 3.
Mimi nimekujua for long, man. So,
Umejua pia hapa pia ghetto yetu pia, nasemanga pia kuna bado wasanii pia. It's much of talent. Inafaa pia saa zingine pia kama nyinyi wa activation, mnatembea tembea tu, saa zingine mnafanya hata kama ni talent search, mnapata talent. Huku kuna watu wanaimba gengetone man na ni wanoma mbaya. Ni wanoma mbaya, lakini sasa umejua ile nafasi ya kupanda pale hivyo juu pia inakuwa ni ngumu. Na wabongea on their own behalf because they can't reach to nini, places kama hizi big big, unaelewa? The same same way tulisaidia Steve pia akasonga pale. Hata pia mimi kama naomba tu wenyewe, hata kama mta target mnisaidie kwanza mimi, and then tukuje tusaidie hao wengine, juu mimi nawajua personally wenye wako sawa. So mimi ningependa sana kwanza nisaidiwe, and then after mimi kusaidiwa nikisha stand firm, and then tukuje tuangalie wale wengine wenye tunajua wako perfect in talent, tuwasaidie kwa njia moja ama ingine. Na ningeomba hadi Jalas pia, kama pia ananisikia, ajue pia hapa Lang'ata si ati anajua wasanii wote wa RS. Wasanii wa RS ni wengi, ni wenye pia hajapatana nao personally. Inafaa pia for in time ajicommit basi, adunge hata simu, hata tukae chini tuongee. Ndio huyu msanii ndio na huyu na huyu wako sawa hivi na hivi.
Wanaweza pata pia support mahali kama hapa na hapa na hapa.
Itakuwa sawa, handsome. Sawa. God ako na wewe. So every time unaamka asubuhi, we shukuru God for life bro. Naget, unaweza kosa kudrive kwa life. Naget, unaweza kosa kudrive kwa life bro. Unaweza kosa kuishi kwa nyumba ya mawe. Naget, unaweza kosa kuishi life unataka. Watoto wako wanaweza kosa kuenda shule, but kitu kubwa ni uhai. Kuna wase wamededi na walikuwa na hizo vitu zote. Naget, imagine kuna mse hata ana keja. Naget bro. So wewe ukiamkaga asubuhi unapumua fiti, watu wako fine, wife ako fiti. Hizo ndo vitu unafaa unashukuru Mungu. Unaget? Kila mzee anataka ku make it. Wewe unajua kuna mzee anatamani maisha yako sahi. Ha? Imagine kuna mzee anatamani maisha unaishi bro. Unaamini hivyo?
Naamini hivyo.
Bro, kuna mzee anatamani maisha unaishi. Siwe ni kanjo? Kwa street pale si mnafukuza watu? Waache kupanga panga makoton wakilala. Wamama wako na watoto na nani? Mabwana zao kwa street. Kuna mtu amefungiwa rent. Kuna msee anatamani kuishi maisha unaishi. Unaget? Usiishi maisha ya kucomplain. Unaget? Mungu ndiye ako na reason. Wewe unadhani maisha ni wewe umejipangia hivi? Si wewe, ni Mungu amepanga. Kila time iko na level. Kuna time ulikuwa unakuja kwa Nyakundi unanipata huko. Mimi nilikuwa naishi kwa Nyakundi. Nimeishi kwa Othuol. Nimeishi kwa Fred Omondi marehemu. Nimeishi kwa Eric Omondi bro. Nimelala kwa Ubina. Una get? Bro, ni God upanga. Anaweza sema kesho hauna, next week uko nayo. Usiwahi complain. Kila kitu ni level. The only time unaweza complain ni Mungu akikunyima uhai. Kwa hiyo ndo kitu kubwa. Ukuwe kipofu, ukuwe kiwete, but unapumua. Those are the big thing. Life is what matters bro. Uendelea kujituma. Naget? Endelea kujituma. I know how life is hapa ghetto man. Naelewa. Life inaweza kuwa tough but usionyeshe umefika mwisho. Stay strong, go strong, keep on keeping on. Bro, wewe umetoka far, mimi nimekujua. Tukipiga audition Churchill Show. Unaget? Na uzuri wewe ulikubali Churchill Show ndio imesimama, umeenda umetafuta kazi. Kuna wenye hawajai kubali show ilisimama. Unaelewa? Bado wanategemea hiyo show. Unaelewa? Hawana life bro. Isifike mahali sasa unaweka hasira kwa life. Kila kitu itakuwa fine. Si lazima udrive bro. Si mimi nimekuja huku na nduthi. Una get? As long as unapumua bro, uko na kitu ya kukula hata kama ni mara moja kwa wiki, shukuru Mungu. Siku moja bro, Mungu anakufungulia tu njia, anakuambia ndio hii. Pita hapa. Na unapita hapa bro, kesho unakuwa milionea, unakumbuka jana ulikuwa na do. Kuna time Nyakundi amekuja kwangu kulala, amefungiwa nyumba. Nyakundi mmoja amefungiwa nyumba, hana place ya kulala, hana food, akalala kwangu, nikamweka kwa kitanda ya watoto akalala. Kesho yake huyu jamaa ni milionea, ako na do, ametumiwa do kutoka majuu bana. Tena ende akanibaia food ya kukula. Unaget life kwa hivyo. Wewe angalia wasanii wengi akina Mamito, si ndio wale Mamito si alikuwa igeto. Unaget? Sahi ako fiti. Triki hata kama hajai kuwa chokora, kuna time alikuwa tu Unaget?
same same.
God hawezi bless kila mtu at the same time. Because wanadamu ni watu wa kiburi. Unaweza ombea gari, God hawezi pea kila mtu gari. Wewe imagine leo kila mtu ako na gari.
Hata barabara zitakuwa sawa.
Si ndio? Kuna watu watapoteza kazi, makanga wataenda wapi? Madereva wataenda wapi? Unaget? God cannot bless everyone. God akubless na nyumba leo, bless kila mtu na nyumba. Kuna space ya kujengea kila mtu nyumba? Kwa sababu hakuna watu wataishi kwa apartment, kila mtu anaishi kwa nyumba yake. Kuna space kama hiyo? So Mungu si ati anakuwaga fala. That's why anakupea kitu muhimu, uhai. Unaget? Ingekuwa Mungu anasikiza kila mtu. Ati unaamka asubuhi unaomba unasema Mungu nipe gari, nipe nyumba, nipe afya mzuri, nini nini. So many people wangeumia, madaktari wangeenda wapi? Hospitali zingefanya nini? Unaget? Na si ati anakuweka mgonjwa ati ndio daktari apate kazi. Unaelewa? God has every reason for everything. Unaget bro? Stay strong. Wewe ni msem strong bro. Umetoka mbali. Wewe imagine, wewe angalia kwenye umetoka bro.
Umetoka mbali.
Ujui kwenye unaenda but umetoka mbali. Unaget? Wewe imagine tangu show ya mwisho ulipiga lini yenye ulilipwa? Kitambo.
Sana.
But watoto wanasoma, bibi hajakutoroka, unakula, unavaa. Unaget? Hizo zote ni God.
Amen.
Bro, mi si pasi. Hii ni ukweli nakwambia. Hizo vitu zote ni God. Unaget? Believe in God bro. Every morning, wake up in the morning, believe in God. Trust God. Kila kitu itakuwa fine. Unaget? Wase wasimame na wewe, wasisimame na wewe, kuna God. God atasimama na wewe. Hata ukuwa unapiga usherati kiasi gani, Mungu hawezi kuachilia. As long as unamtrust. Unaget? Believe in God bro.
I will.
You have to. Unaweza jaribu kutafutana. Wewe unadhani watu wangapi wanatafuta Jalango?
Wengi sana. Wengi.
Wengi. Niambie reason moja Jalango anafaa kusikize kwanza before asikize wale wenye walikutangulia.
Inafaa understand mimi tu ni kama ule comedian wa kitambo. Maybe pia kwanza kuwa pia labda I've not been serious because of management ya 1 2 3, unaelewa?
Bro, management is not being a good artist. Watu wangapi wako na management na bado hawako? Steve Osi ako na management, anabadilisha kama socks. Wewe ndio unaweza kuwa your best manager bro. Mi sinanga manager. Manager ni mse tu fulani ako na njaa, anataka kukukulia. Manager ni mtu tu anatafuta shortcut ya maisha. Anakuambia vitu wewe unajua, vitu unaweza jifanyia. Unaget? Wewe huwezi manage mtu.
Yes.
Si unaweza, mbona usijimanage? Unaget? Wewe unadhani ni wewe peke yako msanii anatafuta Jalango? Wengi wanamtafuta. Mbona akusikize kwa wasanii wote, mbona akusikize wewe? Jisukume bro. Mtu tu anaweza kusikiza na anasikiza watu wengine ni Mungu. We imagine tuko watu kama bilioni 8, 8 billion in this world. Na tukiomba God anatusikiza sisi wote. Na unajua ni watu wangapi huomba at the same time? Sahii uanze kuomba, unajua ni watu wangapi wanaomba sahii?
Wengi sana.
Wengi. Na God anawasikiza wote. Unaget? Binadamu weko pale stadium, kila mtu apewe microphone, aambie huyo binadamu kitu. Huyo mtu atawasikia? Kutakuwa ni kelele.
Kweli.
So hivyo ndo kuko. Wakati unatafuta mtu kama Jalango akusaidie, watu wengi wanamtafuta. Atasikiza nani afanye nini? Na si ati ako na uwezo. Shida yetu ni kudhani waheshimiwa wako na uwezo wa kutusaidia.
They don't have, they have their own problems, bro.
Very true.
Individual problems. Problems za hiyo constituency wana represent, za kifamilia. Yaani wao ni watu tu kama sisi. Mbona ako na mastress zake akusikize wewe, unataka viatu, unataka chakula, unataka nini? Wamama wanataka maleso, wanataka waondoe vibanda. And hawezi toa pesa yake kwa mfuko akufanyia kitu. Because it's not enough. What's in their pocket is not enough. Unaget? So you are the only person mwenye anaweza kukusaidia. Only you can help you. Ukiona ati ule nikienda nikamlililia atanisaidia, no, that's kind of hiyo unajimaliza. Unaget? That's the beginning of your downfall. Kwa sababu mtu baada ya kuona watu wengi wanamtaka, marafiki zake, familia yake, watu wa constituency. But wewe si unaweza jisikiza, unasema tu, ah, mimi leo nataka nitengeneze 10,000, nitafanya aje? Wacha niende nitafute mboka, nifanye nini? Ni hustle. Na get. Hiyo ndio shida yetu manzi. That's why Biblia inasema amelaaniwa mtu ambaye afanya nini?
Anamtegemea mwanadamu.
Ndio huyo. Na, you get it?
Yes.
Usiwahi kuwa na mindset ati wewe ndio make it, lazima usaidiwe na mtu bro. Haiwezekani. Unaget?
Nijisaidie kwanza.
Jisaidie. Hata Mungu anasaidia wale wanajisaidia. Na kujisaidia kwako ni vile unafikiria. Walk out of that door, enda utafute. Si ndio? We, mi nimepreach sana bana. Wewe wacha mi niende bana. Si ndio?
Nimeshukuru sana Tumbili.
Peana namba, mimi nitakuwekea rent ya next month.
Sawa sawa.
Si ndio? Rent ya June mimi nimekulipia.
Sawa. So namba yangu ya simu ni 07 90 363 894.
Si ndio?
Barak Steven Oda.
Wekeni hapo Handsome Boy za maziwa, mtoto akunywe maziwa. Si ndio? So mtoto ni wa 7 months. Si ndio? Uta make it bro. Usiwahi tense, uta make it. Yaani mimi nakwambia uta make it.
Nashukuru sana.
Wewe tu tuko na curtain. Hebu onyesha keja huu nani jamaa. Jamaa kumpaka na gas hapa. Eh? Kuna mtungi wa maji, mtungi wa gas. Eh? Kuna kifungu ya choo hapa. Wewe ume make it wewe. Kitanda uko nao 6 by 6. Yaani handsome uko na kitanda ya 6 by 6 manzi. Eh? Mtoto analala vizuri, haumwi na umbu. Si unafunika mtoto na nini, na neti. Eh. Uko mpaka na kitanda ya mtoto huko, angalia Steven bana. Eh?
Simple life.
Eh, manze, si ndio? Mtoto ameenda shule. Yaani mnakula mpaka mnabakisha. Hebu angalia huyu jamaa alibakisha sembe. Eh? Yaani Barak unakula mpaka handsome boy. Unakula mpaka unabakisha.
Hiyo gari ilibaki juu ilikuwa na sukuma, lakini ingekuwa bata.
Eh, ilikuwa na sukuma. Oh, ingekuwa na nyama ingeisha. So, handsome. Nitakuwekea rent yako ya next month. Usitense, usitegemee watu ati ndio make it bro, lazima. Wewe kwanza ukitegemea mtu akusaidie umake it alafu umake it, watakuwa na kutusi nayo daily.
Ni ukweli.
Una get? Ah, wewe tulikusaidia uka make it, kama sio sisi.
Haungefika hapa penye uko.
Uko mpaka na balcony. Si ndio? Usijali manze, Sagodi ako na wewe, si ndio?
Si ndio?
Eh, manze. So guys, tumetoka kutembelea handsome boy. Handsome men don't talk too much. So huko chini, muonyeshe huko chini, unajua tukiwaambia handsome anaishi kwa ghorofa nadhani ni chocha. Si ndio?
Wala ni chocha, mjua sasa.
Haya, sawa.